Yoyote anataka kunipigia nipigie, nitampa ukweli, ukweli, ukweli. Rajabu Salum, uwe mkweli, muogope Mungu, naomba usimamie ili kwa haki, ili uwe mkweli. Othmani Habibu Mazinge, utakapopigiwa simu kama nasema uongo, naomba mimi niitwe niseme uongo, niko tayari kuhukumiwa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Bwana Kiski, ukipigiwa simu uliyetumia documentary ya sauti, kuwa mkweli, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kama kweli ni viongozi wa dini, muogopeni Mungu, simameni katika haki. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Nabii Muhammad na masahaba na wale watakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya Kiyama. Jambo la kwanza leo nitazungumzia uadilifu katika dini na haki. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume aliapa siku moja akasema, wallahi hata kama ni binti yangu Fatima ndiye aliyeiba nitakata mkono wake. Kuonesha kwamba Uislamu haukuja kuwainua mabwana wakubwa, kuwadhulumu watu wanyonge. Uislamu ni dini umekuja kutenda haki. Katika haki hiyo wako watu ambao Mungu amewateua wafanye haki, waisimamie haki. Hata ukiona mwanao ndiye anayedhulumu, basi mweleze mwanangu, hii sio haki. Na kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema usikubali, Mungu anasema usikubali kudhulumu wala kudhulumiwa. Usikubali kudhulumu wala kudhulumiwa. Uislamu unatufundisha hivyo. Na Mtume akasema msaidie Muislamu mwenzako, ndugu yako wa Kiislamu akiwa anadhulumiwa, hata anapodhulumu. Sasa hii nukta, hata anapodhulumu, watu wengi wanafikiri ukikuta Muislamu anaiba ina maana anadhulumu, uungane naye kuiba. Hapana. Ukikuta Muislamu anadhulumu, anaiba, mziwie asiibe. Hiyo ndio kumsaidia. Baada ya kumdhulumu, kumziwia, umwelekeze, bwana, tunakukumbusha dini haitaki hivi. Hiyo ndio kumsaidia. Ukisema uungane naye, ina maana wewe ni mwizi na yeye ni mwizi, ni wahalifu tu. Lakini hapo hapo Mtume akasema unapoona uovu unatendeka kwa Muislamu yoyote duniani, uondoe kwa mkono ule uovu. Ukishindwa kuondoa kwa mkono ule uovu, basi ukemee kwa ulimi wako kwamba hapana, hili sivyo. Ukiona uwezi kukemea kwa imani dhaifu sana, uchukie. Sasa mimi kama Muislamu siwezi kuwa na imani dhaifu, itabidi nichukie, nikemee, na itakapofikia kuondoa kwa mkono nitaondoa. Ndugu yetu Suleiman Seif au Dr. Sulle anafanya utapeli, na naomba mnisamee Waislamu, kwa sababu Waislamu huwa mnampenda mtu kwa kumpenda tu. Uislamu nataka tumpende mtu kwa ajili ya Mungu, tumchukie mtu kwa ajili ya Mungu, na tuchukie aliyoyafanya Sulle, tusimchukie Sulle. Sulle ni tatizo, yeye ni mhubiri na sisi ni wahubiri. Itakapofikia mtu mmoja akichafua dini, Waislamu wote hasa wahubiri tuonekane sisi ni matapeli. Sulle amejitangaza yeye ni daktari, lakini si daktari, amuogope Mungu. Madaktari wapo aina mbili au tatu. Kuna udaktari wa heshima unapewa na wataalamu. Kuna udaktari na maana wewe ni doctorate, umefanya degree, ukafanya masters, ukafanya PhD, then ukafanya research, dunia ikakukubali. Ina maana popote ukifika kwa taaluma yako, jamii inasoma mawazo yako. Udaktari wa tatu ni udaktari umeenda kugraduate hospital, wewe ni daktari wa binadamu unatibu. Umesoma chuo kikuu, ukafanya vizuri, ukachukua degree yako daktari, ukawa DMO au unaweza kuwa daktari specialist, au unaweza kuwa daktari bingwa profesa. Sasa Sulle hii taaluma yote hana. Na haya ni matatizo ya Waislamu kuchukua taaluma za watu ambazo hatuna. Sababu sifa ya msomi sio wizi, sio uongo, sio utapeli. Msomi ni mtu anayeleta faida na mazingira mazuri katika jamii iliyomzunguka. Upande wa Dr. Sulle, kwa nini mtu atasema anamwongelea Sulle? Je, alimuita? Tumemuita. Sulle amekaidi, ni jeuri, ni kiburi. Akiona kwamba tayari ameshakuwa mtu maarufu kwa Waislamu, hata akisema uongo Waislamu wanaweza wakaamini kuwa ukweli. Na haya ndio matatizo sana ya Waislamu hasa wa Tanzania. Humpenda mtu kwa propaganda ya maneno, hatumpendi mtu kwa ukweli anaposimamia haki. Waislamu, mtu anaposimamia haki, sisi umuona kwamba anatuchelewesha. Anaposema propaganda ndio umuona huyu sawa sawa. Sasa kuhusu Dr. Sulle ameitwa, mfano aliitwa na mhubiri anaitwa Rajab Salum, ambaye yeye wanasema alichaguliwa kuwa kiongozi wa wahubiri. Alimuita, alimvunjia heshima, kamtukana sana, kamtukana sana, kamtukana sana Rajab Salum Sulle. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana nidhamu, ni mtu muhuni tu.
Msione watu wanavaa makanzu, ni wahuni wengine wamezaliwa kwenye vijiwe vya kihuni. Sulle amefanya utapeli mbaya sana kwa watu, mpaka leo watu wanalia. Dr. Sulle. Na namuomba Sulle kama kweli ni Muislamu asimame kwenye vyombo vya habari hivi hivi. Kwa hiyo hiyo mtolo yake ambayo inampromote kufanya utapeli, awaombe radhi Waislamu Tanzania na Waislamu walioko nje ya nchi wote aliowatapeli. Vinginevyo nampa siku tatu, nitawataka Waislamu wote Tanzania na nje ya Tanzania wasimunge mkono, kwa sababu Waislamu wananiamini na nakubalika. Na nakubalika kwa sababu nasimamia haki, sitaki kusimamia propaganda. Na wala sina mpango wa kumhujumu Muislamu wala Waislamu, hata asiyekuwa Mkristo sina sababu ya kumhujumu. Dr. Sulle ambaye amejipa udokta lakini sio dokta. Amejipa udokta kwa sababu ya propaganda za uongo. Amekuwa akiwadanganya watu, anauza dawa ya nguvu za kiume. Kwa asilimia kubwa amekuwa akiwatapeli watu. Mara ana dawa ya kisukari. Waislamu, na ndipo na kuoneni na nyinyi mna matatizo. Kwa akili ya kawaida duniani hakuna dawa ya nguvu za kiume. Hakuna dawa ya nguvu za kiume. Ila kuna maradhi yanayopelekea mtu akafeli kuwa na nguvu za kiume. Mfano, kitaalamu naongea, ukiwa na ugonjwa wa kisukari, ukiwa na pressure, ukiwa na tezi dume, ukiwa na ulcers, vidonda vya tumbo, ukiwa na gauti, ukiwa na stress, yani msongo wa mawazo, ukiwa na hernia ule mshipa wa ngiri, maradhi hayo ukiwa nayo, nguvu za kiume lazima zisipatikane. Huwezi kuwa na nguvu za kiume. Sasa mtu anasimama na kudanganya na dawa za nguvu za kiume, hiyo dawa umeipata wapi Sulle? Hebu muogope Mungu. Namna hii mnafanya sivyo bwana Sulle, unavunja heshima yako na heshima yetu sisi wahubiri. Tunazungumza kwa sababu umetumia dini na sisi ni wahubiri wenzio. Tungalikaa kimya kwa sababu wale watu wanawalani wahubiri wote, na kuna msemo wanasema Waswahili, kukaa kimya ni kuunga mkono, ni kukubali. Sasa sisi tunapokaa kimya na maana tumekubali wewe endelee kuibia Waislamu, kuibia Wakristo, kuibia watu walioko nje ya nchi na Watanzania. Mfano ninazo clip hapa nitawasikilizisha Watanzania wote. Huyu bwana analalamika namna gani alivyomtumia Kishki. Mungu amfanyie wepesi bwana Kishki, pole sana kwa kufiwa mzazi wako. Sitaki kuingiza kwenye matatizo kama haya, lakini nataka Watanzania tu wote wajue na wasikie kwamba ninayoyasema mimi si maneno ya propaganda, ni maneno yako wazi kabisa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama hii, sikilizeni Waislamu, msikilize hii clip vizuri.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Kishki, mimi naitwa ni Asman Saidi kutoka Marekani. Nilikuwa na malalamiko yangu kuhusu Dr. Sulle na nimeona sina pangine pa kukimbilia, lazima nikimbilie katika wahadhiri mashehe wetu, na nimeambiwa wewe ndio kipenzi chake karibu kabisa. Mimi nina shida, nimepatwa matatizo ya diabeti. Diabeti yenyewe nimeipata tarehe kwa mwezi wa tatu mwishoni kama tarehe 20 hivi.
Okay, nimeweka hiyo, anamlalamikia Kishki, ni klipu ndefu. Huyu bwana anamwambia Kishki yeye alipata sukari. Sasa angalieni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hii ingine.
Kaka, mimi naitwa John, nipo Marekani, Austin, Texas. Ya, nilimtafuta kakaangu Sulle, nikampigia simu kaka Sulle. Nilipompigia simu hakupatikana, yeye akanipigia. Kwanza nilianza kumwandikia message ya kumsalimu, akanijibu hapo hapo. Nikampigia simu hakupatikana, kama haikupitaga kama dakika ngapi tu hivi, nikaona mtu ananipigia simu, kaka vipi, wewe ni nani? Nikamfahamisha mimi jina yangu, nikamwambia ulipofika South Africa hivi na hivi nilikuunga mkono, niliishi muda mrefu sana pale. Basi nikamuuliza kuhusu dawa fulani, akamwambia dawa ninayo, basi hakuna tatizo kaka. Akaniuliza, nikamuuliza bei gani, yule bwana akaniambia dola 380. Aliponiambia hiyo bei nikamwambia, sikumjibu kitu chochote, kupunguka kila kitu. Mawazo yalikuja tu ni ndugu, dawa zinakwenda vizuri zaidi.
Haya, hizo zote ni klipu ambazo
Akaniambia na ni vizuri ukiyatuma hivi sasa leo unakuja ili mzigo.
huyu bwana na yeye analalamika ameibiwa pesa na Dr. Sulle. Hebu angalieni Waislamu, mtu wa kwanza amemlalamikia bwana Mazinge. Mazinge inawezekana anamuogopa Sulle. Mtu mwingine huyu hapa, hii hapa ni clip kama mnavyoiona watu wote, imetumwa kwa Dr. Sulle. Hiyo ni dola 800 ambao ni sawa, dola 800 imetumwa kwa Sulle ambao ni 1,785,600. Hii hapa. Watu wote hawa Sulle anawaibia.
Wamemshtakia Kishki, kakaa kimya, inawezekana anamuogopa. Wamemshtakia Mazinge, amekaa kimya. Wamemshtakia Rajabu Salum, Rajabu Salum amejitoa muhanga, amemwimbia, amemtukana sana. Wamenishtakia mimi. Sasa hebu kwa akili ya kawaida, Sulle tumemwita hataki. Kwa akili ya kawaida huyo mtu tukikaa kimya, na maana tunaunga mkono wizi, tunaunga mkono uhalifu, kwa sababu mtu atasema mbona mnamuumbua, ni kiongozi. Huyu sio kiongozi wa dini. Watu watakimbilia hadithi ya Mtume, ndio tulivyo Waislamu. Tunataka kutumia dini kujihifadhi, kwamba Mtume amesema atakayemstiri Muislamu wenzake na Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Hatukatai maneno ya Mtume, ni sahihi, ila watu wajue kuna madhambi ya mtu anatakiwa astiriwe. Mfano, kama angekuwa na zini ni jambo lake yeye na Mungu wake, tutamwacha, tutamstiri. Angekuwa anafanya labda mambo mengine ya ulevi, ni baina yake yeye na Mungu wake. Lakini unaposimama kuwadhuru watu, kuwahujumu watu, ina maana wale watu unaijengea jamii kwamba ndio kazi yetu wahubiri, tunavyokaa kimya, ina maana na sisi tuna madhambi, tunashindwa kukusema, utasema madhambi yetu. Sasa mimi nasema mimi ni mweupe kama madhambi ninayo ya baina mimi na Mungu wangu, sio kufanyia watu madhara. Kwa Bwana Sulle, mimi nataka niwaonye Waislamu, yoyote atakayemtumia Sulle pesa ajue kwamba ameibiwa, na Sulle ni tapeli kama tapeli wengine, ni muongo, hana dawa ya nguvu za kiume, na kama nasema uongo ailete hapa tuione. Sulle anawadanganya watu wana dawa ya kisukari. Kisukari Sulle umesomea wapi kuna dawa ya kisukari? Alienda South Africa akawatapeli watu mamilioni. Ulienda lini wewe Sulle uliwahi kuna dawa ya kisukari? Kwa haya ni mambo yanayovunja heshima yetu ya dini, na ndio yanafikia wakati tuonekane wahubiri ni watu tunalalamika kwamba tusaidiwi, kumbe jamii inahitaji kutusaidia, lakini jamii tunaifanyia mambo ya hovyo. Sasa basi nitoe nambari za simu na ninazungumza kwa upana, nasubiri sasa Sulle uende kwa waganga wako kaniloge, kwa sababu wewe kazi yako kutembea na washirikina na waganga na matunguli, tunakujua kazi zako zote Sulle. Nimesema nasubiri uende ukaloge na uwaloge watu na uwaloga. Mimi silogeki, mimi nikiniloga ni kadari ya Mungu, na ninasema kwa mgongo mpana kabisa, kama nimeweza kusilimu, nimepata mitihani na misukosuko, sikujali, nimelia na Mungu, Mungu kaniweka mpaka leo. Kwa Sulle wala huna nafasi ya kunibabaisha. Mimi naheshimu vitu vitatu na nilihusiwa na wazazi wangu na mashehe zangu. Vitu vitatu hata marehemu babangu aliniambia. Jambo la kwanza ni heshimu serikali. Kwanza Mungu. Mzazi wangu ananiambia kwanza muheshimu Mungu, muogope Mungu popote unapokwenda mwanangu. Wallahi babangu alinihusia maneno, japo kwa alikuwa ni Mkristo, lakini nimeona ni ya kweli. Babangu aliniambia muogope sana Mwenyezi Mungu mwanangu, kokote unakokwenda utaishi. Jambo la pili akaniambia heshimu serikali, usifanye mchezo na serikali, iogope serikali, ogopa vyombo vya ulinzi na usalama. Hii naiheshimu kweli kweli, kwa sababu serikali ina mkono mrefu. Mtu wa tatu akaniambia kitu cha tatu, ogopa teknolojia, heshimu elimu yenye teknolojia, ogopa teknolojia kwa hali ya juu sana. Jambo la nne, mzazi wangu akaniambia kuwa mkweli kwa watu wote duniani, hata kama ukweli ule una madhara na wewe utaishi. Jambo la tano akaniambia kuwa na nidhamu, heshimu watu. Haya mambo nimeyaona ni kweli, nikiishi nayo nitakuwa katika wakati ya salama na amani, na yote nayafanya biidhnillah. Lakini Sulle, wewe ni mwizi na nitapeli kama tapeli wengine. Ushahidi wa namba nazitoa. Watu walionitumia, nataka niweke namba mbili tu kutoka Marekani. Popote mlipo duniani, pigeni namba hizi hata kwa WhatsApp, tumeni message au tumeni clip ile ya sauti, mtajibiwa. Hizi ni namba za watu wa Marekani mbili tu, nikitoa zote itajaa clip yote namba, lakini watu ni wengi, ni wengi, ni wengi. Miongoni mwa hawa watu katika hizi namba mtauliza, wallahi bilahi, Sulle hana Uislamu, hana kabisa. Mnadanganywa, Uislamu hana, na mimi nachukua dhamana hiyo. Hana ukweli katika dini, ni muongo. Amewahi kutumiwa Sulle dola 17,000 na Muislamu kutoka Marekani, dola 17,000, na hapa mbele ya Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, Sulle alitumiwa hiyo pesa. Lengo ile pesa aliambiwa ufanye biashara huku na ubili dini, usitegemee sana sadaka za Watanzania, wengi ni maskini. Uwe unapata kile unachopata kidogo kikusukume, lakini uwe na sehemu ufanye biashara ili mwaka ukifika ungine uchukue hiyo 36 umpatie dola 17,000 hiyo umpatie mhubiri mwingine, na yeye afanye achukue mpatie mwingine. Sulle alivyopata hii hela aliongeza wake wanne akaoa na akatengeneza nyumba yake na akazima simu. Huyu bwana akambloko kabisa kwenye simu. Kwa bahati nzuri huyu bwana alikuja akamfata Sulle ilibidi apige magoti kwake kwa aibu, na alivyoondoka Sulle akaendelea tena kumtapeli, kumwomba pesa nyingine. Huyu bwana alikata mawasiliano naye, na juzi kampigia simu kumwambia Sulle, maisha yako yatakuwa mabaya sana kwa sababu unadhulumu watu, sio sifa ya Uislamu. Namba za hawa watu ni hizi hapa, na kama tunasema uongo muulize. Na huyu bwana ni kiongozi mkubwa Marekani wa dini ya Kiislamu, na wangelikuwa hawa Wakristo tungesema huwa tuchelewi. Wakristo hawa wanamchukia Sulle kwa kuwa Muislamu, aya anasema haki Sulle. Hawa ni Waislamu wenzetu, baki Wakristo nao watapeli. Hawa ni Waislamu wenzetu, na huwa tukifeli kwenye mambo yetu tunakimbilia Wakristo. Oh, serikali haijatuhujumu. Wakristo hawajatuhujumu. Wakristo wana mambo yao na sisi tuna mambo yetu. Serikali na mambo yake, sisi tuna mambo yetu. Inayotupa vibali kufanya vya dini ni serikali. Ya serikali imetuhujumu vipi? Kwa hiyo tufike sehemu tu kweli. Nataja hizi namba na mwandishi wangu, naomba hizi namba uziweke watu wote wazisome. Na mimi Sheikh Mwaipopo namba yangu hiyo hapo chini inapita, Sheikh Mwaipopo, mhubiri Mwaipopo. Yoyote anataka kunipigia nipigie, nitampa ukweli, ukweli, ukweli. Rajabu Salum, uwe mkweli, muogope Mungu, naomba usimamie ili kwa haki, ili uwe mkweli. Othmani Habibu Mazinge, utakapopigiwa simu kama nasema uongo, naomba mimi niitwe niseme uongo, niko tayari kuhukumiwa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Bwana Kiski, ukipigiwa simu uliyetumia documentary ya sauti, kuwa mkweli, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Kama kweli ni viongozi wa dini, mwogopeni Mungu, simameni katika haki. Mwogopeni Mungu, mtasimama kwenye mahakama ya Mungu. Watu wanaibiwa na Sulle. Hata hapo hapo Tabora Sulle alikwenda, aliwatapeli vibaya sana Sulle. Shilingi milioni 4 alisimama msikiti wa Ibadhi pale Sulle Tabora mjini, mpaka leo rekodi yake ipo. Lakini kwa bahati nzuri wale viongozi wa Tabora ni waungwana, kina Sheikh Mbega, msikiti wa Ibadhi na msikiti wa Ijumaa, wakaona acheni, madamu ameyafanya haya labda atajirekebisha, waulizeni hata pale Tabora. Lakini Sulle hataki kujirekebisha. Alikwenda kusini kule mpaka alikimbia gari yake. Mambo aliyofanya ni ya hovyo kabisa, lakini hataki kujirekebisha huyu mtu. Nambari ya simu ni plus, naposema plus ni kizungu, labda nihitaji kwa Kiswahili, ni jumulisha 151 73 03 68 24. Nairudia tena, jumulisha 151 73 03 68 24. Hiyo namba ya mtu wa kwanza. Mtu wa pili unaweza ukapiga hii tena, jumulisha 161 92 74 62 73. Hizi namba zote naziomba ndugu yangu mwandishi ziweke hapo chini na uzirushe kwenye YouTube yangu mimi Sheikh Mwaipopo Online. Mwaipopo Online. Naona msubscribe, mta comment, mtasambaza hii sauti kwa watu wote, documentary kwa watu wote ndani ya nchi na nje ya nchi. Huu ni mtandao wangu mimi Mwaipopo, kazi yake ni kufanya kazi ya Mungu na hii ni kazi ya Mungu. Msidhulumu Waislamu wala msikubali kudhulumiwa. Naomba hizi namba ziwekwe. Namba yangu Mwaipopo ukitaka kunipata iko kwingine. Sasa Bwana Sulle, mimi nakusubiri tu kaka yangu. Wewe na ile YouTube ya Mtolo, fanyeni tu mtakachokuweza kufanya, kwa sababu nyewe mnaishi kwa majungu na mimi sina majungu. Mimi ni muwazi, ndio maana nakusema. Na wahubiri wengi wanakuogopa. Hatuwezi kukuogopa Sulle, wewe si Mungu, wewe ni mtu tu wa kawaida. Umefanya mambo ya hovyo sana. Sasa haya mambo tunayahifadhi tu. Nyinyi ni watu wenye madhara katika dini, hamsaidii dini. Na ndio maana toka tumeanza kuhubiri kina Sulle, hata ofisi Sulle huna, ofisi nyumbani kwako, ofisi mkononi kwako, kwa sababu mnaofanya ni ya utapeli mtupu. Tunajua tena, tunayo mengi zaidi ya kusema, lakini tukikwama tunakimbilia BAKWATA inaua dini, serikali inaua dini, Wakristo wanaua dini. Uongo, Mkristo kaingia lini msikitini? Lini BAKWATA alituzuia tusisali akatuambia tukazini? Kwa mimi nimeishia hapa, inshallah biidhnillah. Na muomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe maneno yangu na yawe ya haki, nisiseme hata moja la uongo. Simchukii Sulle, nachukia vitendo vyake. Simpigi vita Sulle, napiga vita vitendo vyake. Ninathamini mchango wake katika dini, lakini ni sawa na mtu anayekoga maji, akitoka kwenye maji anakwenda kugalagala kwenye tope. Ndivyo alivyo Dr. Sulle, anajikosha na maji anakwenda kugalagala kwenye tope. Hakuna maana yoyote ya kusema unahubiri dini. Acha kuhubiri dini kwa kuwadanganya Waislamu. Kaa chini na uombe radhi hata kwa mashehe. Sulle, una matatizo makubwa sana. Hatupendi kuyaweka hadharani mambo mengi yataweza kufanya hata watu wakalitadi waliosilimu kwa kuamini kwamba ni kiongozi wa dini.